Tutakwenda kuyafanyia kazi na kuhakikisha tunayatimiza zaidi ya matarajio yake. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, pamoja na msaidizi wako Naibu Waziri wa Fedha, niwashukuru sana kwa kujumuika nasi leo. Sina data, lakini nafikiri hii ni mara ya kwanza kukutana na uongozi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Wafanyakazi na management wamefarijika sana, na hii hawa wafanyakazi wanafanya kazi kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wewe ndio waziri mwenye dhamana. Kuja kwako leo kutakuwa ni motisha kubwa ya kuhakikisha tunatekeleza yale ambayo Mheshimiwa Rais ametutaka, lakini tunafikia malengo ya makusanyo yaliyowekwa kwa mwaka 2024/25. Nakushukuru sana, hii isiwe mara yako ya mwisho. Nafikiri iwe ni mwanzo wa wewe kuja kukutana. Leo unafunga kikao cha kikao kazi tulichofanya, lakini tutaweka utaratibu, kuna siku tuje tuzungumze, tujadiliane, uwasikie watendaji na wewe wakusikie, kwa pamoja tutekeleze yale tunayopaswa kutekeleza. Karibu sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, tumekaa hapa kwa muda wa siku 5 kuanzia Jumatatu mpaka leo ambapo unafunga kikao chetu. Tumefanya tathmini ya utendaji kazi wetu wa mwaka jana. Tumetengeneza mikakati ya kuhakikisha tunakusanya trilioni 30.4, na baada ya leo tunakwenda kutekeleza yale ambayo tumekubaliana kuyafanya. Lakini naomba nichukue fursa hii kipekee kuwaeleza Watanzania na wafanyabiashara, TRA ni taasisi ya umma, ni chombo cha wananchi wakiwemo wafanyabiashara na si vinginevyo. TRA haipo kugombana na wafanyabiashara au wananchi. TRA ipo kurahisisha shughuli za kiuchumi za wafanyabiashara. Nataka niwahakikishie kodi kulipwa ni swala la ni civic duty, lakini ni swala la kisheria. Tutafanya kazi ya kurahisisha shughuli za kiuchumi, tutakuwa pamoja na wafanyabiashara ili shughuli zao ziende na wao watimize wajibu wao wa kulipa kodi kama raia wa nchi hii. Nataka niwahakikishie kwamba moja ya mambo tuliyokubaliana katika kikao kazi hiki ni kuimarisha mahusiano na ushirikiano na walipa kodi. Tutakwenda kuwa nao karibu, tutakwenda kuwasikiliza, tutakwenda kutatua changamoto zao zikiwemo za kikodi, tutakwenda kuimarisha imani walionayo kwetu, tukiamini kwa kufanya hivyo wao watafaidika na sisi kama chombo cha kusimamia kodi tutafaidika na tutakusanya kodi na watalipa kodi kwa hiari bila kushurutishwa. Nataka niwahakikishie moja ya mambo ambayo tumekubaliana ni kuimarisha uwajibikaji wa watumishi na kwenda kutenda haki, Mheshimiwa, na kwenda kusimamia utendaji haki. Hatutampendelea mlipa kodi yoyote, lakini hatutamuonea mlipa kodi yoyote. Yule anayestahili kulipa kikubwa tutasimamia alipe kikubwa, anayestahili kulipa kidogo atalipa kidogo, na asiyestahili kulipa hatalipa kwa mujibu wa sheria. Tutasimamia weledi wa watumishi wetu, professionalism. Tutasimamia uadilifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, moja ya ajenda tulizozungumza kwa muda mrefu ni namna gani tunaimarisha uadilifu wa watumishi wetu. Tunazo taratibu, tunazo sheria, tumekubaliana TRA Ina zero tolerance kwenye masuala ya integrity. Na hawa kama wasimamizi tumekubaliana kwa pamoja na wao watawajibika endapo watumishi chini yao wataonekana wana ukosefu wa uadilifu. Naomba hili liwe ni hakikisho kwa walipa kodi. Watumishi wetu wanalipwa mishahara, watumishi wetu hawalipwi rushwa. Kazi yao ni kutoa huduma. Hivyo wasishiriki kuwashawishi kuwapa rushwa, na wale wachache, wachache sana, wengi ni waadilifu, ambao watakuwa na vitendo hivyo, tutaweka utaratibu maalum wa kupata taarifa na kuchukua hatua stahiki na za haraka. TRA haicondone corruption. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tuna watumishi ambao wana weledi na wale ambao hawana weledi hawana nafasi ndani ya TRA. Mwisho, tutakwenda kurahisisha ulipaji kodi kwa kuimarisha mifumo yetu ya kodi. Nishukuru sana serikali imekuwa ikiwekeza na maagizo ya mifumo yetu kusomana tumeyazungumza sana, na kwa kasi kubwa sana tunakwenda kuhakikisha mifumo inasomana, na ili kuwa na taarifa sahihi, kuweza kutoa makadirio ya kodi yaliyo sahihi na kupunguza malalamiko na kupunguza disputes ambazo zinaweza zikaepukika kwa kuwa na data ambazo ziko sahihi. Niwahakikishie walipa kodi, tumejipanga kuhakikisha migogoro ya kodi inayotokewa inatatuliwa kwa wakati. Tutawasikiliza na kutatua migogoro. Natambua tuna changamoto ambazo zipo, Mheshimiwa Waziri, zikiwemo za Kariakoo. Kuna maagizo ambayo yametolewa. Nataka niwahakikishie wafanyabiashara na wewe Mheshimiwa Waziri, tumeanza kutekeleza maagizo ambayo yametolewa na serikali kuyafanya. Na mimi mwenyewe nitashiriki moja kwa moja katika kutatua changamoto na kukutana na wafanyabiashara wote wakiwemo wale wa Kariakoo. Mwisho ni waombe wafanyabiashara wote, Mheshimiwa Waziri, ulipaji kodi wa hiari ni wa msingi sana na una njia nyingi ikiwemo matumizi ya risiti za kielektroniki. Swala la risiti si la hiari, ni la lazima. Tumejipanga kwenda kusimamia nchi nzima, lakini natambua kuna baadhi ya biashara ambazo zina vikwazo vya kutotoa risiti. Hivi karibuni tutatoa tangazo wiki ijayo ya namna gani tunaondoa hivyo vikwazo ili na wao watoe risiti bila kushurutishwa. Kwa wale ambao wanakwepa kodi, tunasema tutaenda kuwasaidia watu walipe kodi, lakini hatuta entertain watu kukwepa kodi. Wapo ambao wanataka kulipa kodi, hawa tutawarahisishia kulipa kodi. Wako ambao hawataki, wanataka lakini wanashindwa kulipa kodi, hawa tutawasaidia walipe kodi. Na wapo ambao hawataki kulipa kodi, hawa tutatumia vyombo vyetu kutambua kodi wasiotaka kulipa na kuwataka walipe. Na wapo ambao wameamua kutokulipa kodi, Mheshimiwa Waziri, hawa tutatumia full force of law ili waweze kulipa kodi. Mwisho nataka niwahakikishie, nimeona jana na juzi Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara alitembea, alionana na wafanyabiashara. Moja ya lalamiko walilomwambia ni kwamba TRA inatumia, waliomba tusitumie sana urgent notice, wakaomba tusifunge biashara. Mimi nataka niwahakikishie, tutafuata sheria katika kusimamia ukusanyaji wa kodi Maeneo yote ya Tanzania. Na wale ambao wana malalamiko, ofisi zetu ziko wazi. Tutakwenda kusimamiana, waje walete hizo taarifa, tutatoa utaratibu na tutawasaidia ili waweze kulipa kodi. Tumeyasikia malalamiko yao, tumejadiliana namna ya kuyafanyia kazi na tunakwenda kubadilisha namna ya kurahisisha zaidi usimamizi wa kodi nchini mwetu. Mheshimiwa Waziri, niliona niyaseme haya kama utangulizi. Mwisho, tumekaa hapa siku 5 na kwa mwaka mzima tunao baadhi ya wenzetu ambao wamefanya vizuri katika usimamizi wa kodi kwa mwaka uliopita. Utamaduni wetu ni kuwatia moyo na
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.